Mwanzo sura ya kwanza aya 26 hadi ya 28. Alipowaambia mkazae muongezeke, nafasi kubwa ya Mungu katika kushirikiana na mwanadamu ukiangalia ipo kwa mwanamke katika kuleta uumbaji. Nafasi kubwa ipo kwa mwanamke. Mwanamke amepewa nafasi kubwa zaidi kuliko mwanaume. Mwanamke na mwanaume kwenye ndoa yao wanapata mtoto, mwanaume anatoa na mwanamke anapokea pasipo uchungu wowote. Wakati ule wako kwenye starehe, lakini na mwanamke wakati ule yuko kwenye starehe, lakini unapotokea immediate baada ya kureceive au kuconceive, shida inaanza kwa mwanamke, kwa maana ndiye anayeleta uumbaji. Usisahau kwamba Adamu alilala masaa mawili matatu au manne matano kuendana na Mungu alivyoumba, na Mungu alimletea usingizi, maanake kuna maumivu ambayo angeyapata. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huyu mwanamke sasa ndiye anayekuja, maanake mwanaume sasa ndio aliyeleta mwanamke, si ndio? Mwanaume ndio aliyeleta na mwanamke ndio anayeleta. Wote tunaowaona wanaletwa duniani na mwanamke. Nataka nikupe hiyo thamani yako. Baada ya hapo, mama kama ameconceive siku mbili siku tatu, kichefuchefu kinaanza, na hana mtu wa kumpiga nusu kaputi alale kama Adam. Sasa yeye ni miezi 9, manake amewekewa tu mbegu, mwanaume akaondoka, mwanamke anaanza uumbaji sasa, anampa nyama. Damu ya mwanamke inampa mtoto nyama. Mungu anafinyanga sasa kule ndani, kiwanda kiko kule ndani kwa mama. Mungu anashirikiana naye tangu ile siku ya kwanza, ameweka pumzi yake, anashirikiana naye kufinyanga. Angalia ukaribu wako ulio na Mungu. Miezi 9 anamleta duniani. Huku mwanzoni alikuwa anamnyonyesha kupitia kitovu chake. Mama anakula matunda, anakula mayai, anakula nini, anamlisha. Ameshamleta sasa huku duniani. Huyu mtoto bado anahitaji aendelee kufinyangwa. Mama anamlisha maziwa yake, haishi tu kumlisha maziwa na kukaa naye na kumlisha imani, anaendelea kumlea, kujenga mpaka mtoto anafika umri gani? Mpaka umri nilionao bado mama anaendelea kunijenga. Tumsifu Yesu Kristo. Tukisema dunia imeharibika, sio dunia imeharibika, wamama wameharibika. Tumsifu Yesu Kristo.